Kwingineko, magavana 9 wa sasa na wa hapo awali wako na kesi za ufisadi mahakamani, huku jumla ya magavana 21 wakiwa chini ya uchunguzi. Haya ni kwa mujibu wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC, ambayo inasema kuwa ukosefu wa rasilimali na wafanyakazi wa kutosha umetatiza juhudi za kumaliza ufisadi. Martin Mwangi anaarifu kwa kina.
Katika kikao na wanahabari kuhusu jinsi ya kukomesha ufisadi nchini, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imesema kuwa serikali za kaunti zimekumbwa na tatizo la ufisadi si haba, huku wanasiasa wakijaribu kunusuru pesa walizotumia wakati wa kampeni za uchaguzi na kuwafanya wengine wao kuwa wafisadi.
I was doing a small research on my own in my office. I noted most of the governors who had served two terms have got serious issues with our office in terms of integrity. But they came twice. And if the law allowed 3 times, even 4 times, those guys would still be in office.
EACC inasema kuwa ukosefu wa fedha na wafanyikazi wa kutosha kumeifanya EACC kuzingatia kesi zilizo na uzito mkubwa kwa sasa. Hata hivyo, maji hayajamwagika.
Fictitious pending bills, where they don't have some invoices, procurement of processes. They're trying to be very smart. They're avoiding conflict of interest. So they use their friends to form companies and they give them contracts. And then employment irregularities. That is the other focus. And we are looking at government delivery.
Tume hiyo ya kupambana na ufisadi inasema iko tayari na kupambana na visa vyote vya ufisadi pasi na kuangalia iwapo vinahusu watu wakubwa au wadogo. Aidha, inasema mwendo wa kasi ya chini wa taratibu za mahakamani umekuwa ukizingiti juhudi za kumaliza ufisadi.
A case that goes from beginning to the end of this big corruption, if there is no interference, no delays along the way, will take 5 to 6 years to clear, if everything is done well. That is what makes these big corruptions very, very difficult to nail down.
Tume hiyo sasa inawaomba Wakenya kwa jumla na wanahabari kuisaidia katika kufichua visa hivyo. EACC hata hivyo inasema kuwa haitumiwi na wanasiasa ili kuupiga mrengo wowote wa kisiasa. Martin Mwangi, NTV.